Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam imethibitisha vifo vya watu 10 waliofariki dunia huko Kimara jijini Dar es Salaam baada ya kunywa pombe ya kienyeji aina ya gongo. Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa amesema hayo mbele ya waandishi wa habari, huku akiweka bayana kwa miongoni mwa waliokufa ni muuzaji wa pombe hiyo anayejulikana kwa jina la Mama Kanoza au Mama Muuza. Kwa mujibu wa Kamanda Mambosasa, jeshi la polisi lilipata taarifa kuwa baadhi ya marehemu ambao walikunywa pombe hiyo aina ya gongo na kuzidiwa hadi kupelekwa katika hospitali mbalimbali zikiwemo Tumbi na Mwananyamala, ambao mauti uliwafika wakiwa hospitalini, huku wengine miili yao iliokotwa katika maeneo mbalimbali.
Upelelezi wa awali uliweza kubaini kuwa eneo la tukio ilipokuwa inauzwa pombe haramu hiyo ya kienyeji iliyopelekea mauti ya watu hawa 10 sasa ni eneo ambalo limeshabomolewa na kikabakia kipagara, mahali ambapo mama huyu anayeitwa Anoza ambaye naye ni marehemu alikuwa naye ni miongoni mwa watu waliobomolewa, lakini alikuwa anatengeneza pombe haramu hiyo ya gongo au anaitafuta nako jua na anaipeleka kwenye hicho kipagara kwa ajili ya kuwauzia wateja wake. Na uchunguzi zaidi ulipofanyika eneo la tukio, tulifanikiwa kupata chupa tatu zenye ujazo wa lita 1 zikiwa zimejazwa pombe hiyo inayodhaniwa kuwa ni pombe ya moshi, pombe ya moshi au gongo.
Kufuatia hali hiyo, Kamanda Mambosasa amesema baada ya upelelezi kufanyika wamegundua kuwa nyumba ambayo ilikuwa ikitumika kwa biashara hiyo ni miongoni mwa ambazo zimepitiwa na zoezi la bomoa bomoa, ambako kama alivyosema umekuta hizo chupa tatu zenye pombe hiyo aina ya gongo ambayo imepelekwa kwa mkemia mkuu wa serikali ili kubaini aina ya sumu iliyomo kwenye pombe hiyo.
Vielelezo vyote vilivyokusanywa eneo la tukio vimepelekwa kwa mkemia mkuu wa serikali, ikiwa ni pamoja na miili ya watu waliokufa. Sampuli zimechukuliwa ili kuhakikisha kwamba uchunguzi wa kubaini aina gani ya sumu iliyokuwa ndani ya pombe hiyo iliyopelekea watu hawa 10 kupoteza maisha ndani ya siku moja kutokana na kunywa pombe hiyo ili iweze kufahamika.
Katika hatua nyingine, Kamanda Mambosasa amefafanua kuhusu miili iliyookotwa kando ya bahari ya Hindi maeneo ya Coco Beach jijini Dar es Salaam.
Afande Inspector Jenerali wa Polisi, Afande Simon Nyankorosiro, alitoa maelezo. Ameunda chombo au timu ya wataalamu itakayofuatilia kwa kufanya upelelezi na baadaye kubaini tatizo hili linatokea wapi. Baada ya kulipata taarifa za kipelelezi itakapokuwa mezani, basi tutakuwa kwenye position sasa ya kusimama na kuelezea lolote ambalo linahusiana na hilo.
Jeshi la polisi limewataka wananchi kutumia bidhaa ambazo zimethibitishwa na TBS ili kuepuka matatizo yasiyo ya lazima.